God. Biblia inasema tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, na hiyo mbegu neno la Mungu. Wewe umetokana na neno. Utakapojaribu kuishi kwa viwango vya dunia utafeli, kwa sababu you are not made up of this world. Bwana asifiwe sana. Ingawa tuko duniani, anasema ingawa sisi ni watu wa ulimwengu, lakini hatufanyi vita kwa namna ya ulimwengu. Jamani, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa namna ya mwilini, kwa sababu sisi sio watu wa mwilini. Silaha zetu sisi zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiteka nyara kila fikra inayojinyua kinyume na elimu ya Kristo ipate kumtii Kristo. Why do we not wage war against the flesh? Because we are not of the flesh. Bwana asifiwe sana. Wewe sio wa ulimwengu, so you must be careful. Conclusions za maisha yako, resolves za maisha yako, uwe makini unazitolea wapi. Very important. Na naomba niseme jambo hili. Ukishaokoka, please nisikilize kwa makini. Ukishaokoka ukasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari umeshapoteza 70% ya njia ambazo watu wa dunia hii wanazitumia kufanikiwa. Mmenisikia? Ukishasema umeokoka, yani wewe kwa mfano wewe hapo, wewe nyie mnaonisikiza ambao mmeokoka nyie, tayari kwa zaidi ya 70%, yani kwa lugha nyingine ni kwamba watu wa dunia hii wako mbele yenu kimaisha kwa 70% kwa kuokoka peke yake. You understand that? So that's why it's very important kwa mtu ambaye ameokoka uwe makini na matendo yako, uwe makini. You must be very intentional about life, kwa sababu chances za wewe kufanikiwa ni chache kuliko za watu wa dunia. And yet hii dunia hii ina kipimo kimoja kwa watu wote. Kilo ya nyama ya waliookoka na kilo ya nyama ya watu ambao hawajaokoka ni bei hii moja. And yet wao wana nafasi kubwa ya kufanikiwa kuliko wewe. Listen. Mko mabinti hapa, sio? Wako mabinti dunia hii, sio wazinzi, sawa? Sio wazinzi. Lakini anaweza kupigia simu, anaweza kuseduce mwanaume, akamtongoza mwanaume, azini naye, lakini anatengeneza mazingira yule mwanaume anakuwa ana okay. Yako maeneo matano ambamo fedha imejificha, okay? Nisikize vizuri ama niweke hivi. Moja kati ya eneo ambalo fedha imejificha ni eneo la mapenzi na ngono. Sawa? Moja kati ya eneo ambalo lina pesa nyingi, industry yenye pesa nyingi huku duniani ni pesa, sex. Sawa? Love and sex. Umesikia? No, naposema hivi sio kama nahubiri uzinzi. No, I'm teaching you life. Okay. Binti moja yuko hapa anajiuza hapa. Nikaa naye ofisini hapa siku moja. Ananiambia jinsi ambavyo anatengeneza fedha zake. Kwanza akaniambia aina ya maisha anayoishi. Anasema yeye kwa siku anacheza mchezo wa shilingi 25,000 kwa siku. Sawa? Alafu kule nyumbani ana makazi hapa. Hapa hope you know kwamba hapa wanalipa chumba shilingi 10,000 per day. Kwa maana kodi ya chumba chake kimoja ni shilingi 300,000 kwa mwezi. Mimi nyumba nayokaa nalipa 300,000 kwa mwezi. Hiyo ndio kodi ya chumba kimoja single cha binti anayejiuza 10,000 per day. Na wako watu hapa wamekaa zaidi ya miaka 5 and they can afford. Kila mwanamke anayejiuza hapa ujue analipa 10,000 kwa siku kwa chumba. Na kama haondoki maana yake anaipata hiyo fedha. You understand? Alafu yet ana chumba amepanga kwao. Naomba niseme ni wapi. Alafu ana watoto wawili. Alafu ana mdada amemwajiri kwa ajili ya kuangalia watoto. Kila siku mtoto wake mdogo anampa shilingi 5,000 kwa ajili ya shuleni, nauli na kila kitu. Alafu wale watoto wake, familia yake inakula almost 10,000 kwa siku. Ukiacha kodi ya kule ambayo analipa 200,000 kwa mwezi. You understand that? Na yuko hapa anaishi. Wewe uliokoka huwezi kuishi maisha hayo. You can't live that life. Huwezi. Why? Huwezi kudanga. Wewe Rachel, huwezi hata kukaa kimtego mwanaume akununulie soda. Huwezi. You understand that?
Kuna vijana hapa duniani, they are making a lot of money kwa just kwenda mazoezi, anaenda gym, anafanya mazoezi, anatanua kifua chake, anatingisha, analamba lips zake. Kuna wanawake wamefanikiwa kila kitu, kasoro maeneo ya mapenzi hawajafanikiwa, na hawataki mwanaume wa kumuoa kwa sababu atamcontrol. Kwa anatafuta kijana tu, anakwambia kijana, nitakupa kila kitu cha maisha, wewe tu mpenzi wangu. Wewe unaweza? And yet huyo ni kijana mwenzako ambaye mkienda kwenye duka la nguo bei ni hiyo hiyo, mkienda kwenye nyama bei ni hiyo. So 70% of the ways watu wanafanikiwa kwenye maisha, wewe huwezi. Wako majitu yana fedha nchi na yanaogopa serikali isije kawajua. Kwa anaweza kaja kwako akasema, yes, listen, mimi na hela. Sawa, kuna watu wananipa pesa, so sitaki ipite kwenye akaunti yangu kwa sababu ikionekana imepita kwenye akaunti yangu itaniletea shida wakifanya utafiti, wakifanya uchunguzi. So naomba pesa zako zitapita kwenye akaunti yako. Sawa? Pesa zangu zitapita kwenye akaunti yako. Alafu wewe mimi nitakuja kwako kuchukua cash. You understand that? Pesa sio halali, lakini mtu analipwa na watu fulani anawajua wao. Wewe uliokoka huwezi kukubali, sio? Utasema ni dhambi, siwezi kushiriki wizi. So I want you to understand, ukishaokoka umepoteza 70% ya njia ambazo watu wa dunia wanazitumia kufanikiwa. So una 30%. Na bahati mbaya hata hizo 30% na wao pia wamo humo, sawa? Sio kwamba 30% za walokole peke yake. Na wao pia mnashindana na hizo pia. So it's very important kwa mtu ambaye ameokoka awe intentional anapoishi maisha yake. Awe intentional. Twende tu kwenye, sema kwenye industry ya music peke yake. Kwenye nyimbo tu. Bwana asifiwe sana. Kwenye nyimbo tu peke yake. Wewe uliyeokoka, andaa tamasha lako, weka kiingilio shilingi 30. Kwamba watu hawatakuja, kuna wachungaji watainuka kukupinga kwamba unauza huduma. Lakini Marioo, kumbuka kipaji cha Marioo cha kuimba ndio kipaji cha Proclaim cha kuimba. Tofauti ni lyrics za maneno. Umenielewa? Wote ni muziki. Nenda Spotify. Sawa. Nenda Deezer. Nenda iTunes kwenye music platforms. Sawa. Weka wimbo wako kule na weka wimbo wa Marioo. Weka wimbo wa Mbosso. Nani anauza zaidi? And yet kwenye maisha, bei za chakula, bei za mavazi, bei za kila kitu ni sawa kwa watu wote. Yaani kwa mfano, huyu. I'm telling you, siku moja, please let me say this. Please naweza nikatoka kidogo nje. Nataka muelewe point yangu. Master J aliwahi kusema hivi, kwa hapa Tanzania, sawa? Sawa, kwa hapa Tanzania, moja kati ya waimbaji wazuri wa live music ni kwaya ya Neema Gospel Choir. Sawa? Na akamtaja yule jamaa nani? Anaitwa nani aliyemeza? Nikurejeshe, nikurejeshe. Unaelewa? Sawa, nani anaitwa nani? Nani? Mchome. Sawa? Mchome anaimba. Akasema hivi, hajaona mtu ambaye anaweza kuimba live music kama Mchome hapa Tanzania. Sasa niambie kwa lugha nyingine, I'm sorry to say this, msije mkanikoti vibaya. Katika hali ya kawaida, mweke Marioo hapa, mweke Mchome hapa, wape mic waimbe, walai nakwambia Marioo hawezi kuingia ndani ya Mchome. Mchome atakuwa far way better. Nani ana maokoto mengi? How comes anayejua kuimba kuliko mwenzake ana hela kuliko mwenzake? Kwa sababu muziki kwa huyu sio sawa sawa na muziki kwa huyu. You understand what I'm saying? So if you're born again, 70% of the outlets to make money ambazo ziko duniani, wewe umeshafutika tayari. Una 30%. Na hizo 30% bado mnashindania.